Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia, msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media. My name is Princess Kiuli 17. Disemba 20, 2018, Rais wa awamu ya tano ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweka jiwe la msingi la daraja la Selander lenye mita 1030 litalopita juu ya bahari kuanzia Aga Khan mpaka Coco Beach na kupunguza foleni ya Ali Hassan Mwinyi Road. Sherehe hizo za kuweka jiwe la msingi zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka serikalini na viongozi wa mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Viongozi walipata nafasi ya kusema lolote, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliongelea kuhusu kuhakikisha yanafanyika marekebisho katika ufukwe wa Coco Beach. Baada ya mkuu wa mkoa kuongea, naye Mheshimiwa Rais ulipofika muda wa kuongea aliliongelea kwa undani swala la Coco Beach. Rais JPM alikuwa kama kamshukia Paul Makonda, kwani alisema ana bahati amemuwahi kuhusu swala hilo. Alisema ameshangazwa na ufukwe wa Coco, yani Coco Beach, ulioko pembezoni mwa bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam kutokuwa na choo, wakati eneo hilo linakusanya fedha kila siku. Akizungumza Disemba 20, 2018 kabla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Selander jijini humo, Rais Magufuli amedai magari yanayoegeshwa kando ya fukwe hiyo hulipiwa shilingi 2000. Coco Beach panatia aibu, ifike wakati tuzizungumzie aibu zetu, pale hakuna hata choo. Ndio nasikia wanajenga sasa. Bora mkuu wa mkoa umesema mtaanza kupaboresha pale Coco Beach. Umeniwahi na una bahati, panatia aibu, watu wanakwenda pale lakini hakuna hata choo, amesema Rais Magufuli. Rais ameongeza kuwa wanakusanya mapato kila siku, hatujui hizo hela zinakwenda wapi, na wanashindwa hata kujenga mabanda yaliyoboreshwa. Hata hivyo, amesema jiji la Dar es Salaam limebadilika na kuwa na sifa ya kuwa jiji la kibiashara, kwamba anafurahi kuhamia Dodoma akiacha Dar es Salaam ikiwa katika hali hiyo. Mtazamaji wangu, tukirudi nyuma kidogo, tunakumbuka Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, alisema serikali yake anayoiongoza itahamia Dodoma, wakianza mawaziri na yeye atafuata. Nadhani hapo umesikia kauli ya Mheshimiwa Rais akisema kwamba anafurahi kuhamia Dodoma akiacha Dar es Salaam katika hali nzuri ya jiji kuonekana jiji la kibiashara. Hivyo ni kama Rais katuweka wazi kuwa mipango yake ya kuhamia Dodoma iko tayari muda wowote. Kwa hiyo Watanzania tukae tayari kumwona Mheshimiwa Rais JPM akihamia Dodoma muda wowote kuanzia sasa. Mtazamaji, haya ni machache kati ya mengi yaliyojiri Disemba 20 Mheshimiwa Rais alipokuwa anaweka jiwe la msingi la daraja la Selander. Una lipi la kuchangia? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Kwa mara nyingine tena, jina langu naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.